Inafanya vizuri, timu ya taifa inafanya vizuri, na kwa kufanya hivyo mnaijengea pia nchi yetu heshima kubwa sana. Lakini nawapongeza sana kwa kuungana na serikali ya awamu ya tano. Sisi ambao tulikuwepo kwenye awamu ya 4 ya Rais Kikwete na ambao leo tuko awamu ya 5 ya Rais Magufuli, tunaona tofauti kubwa sana ya kupambana na ufisadi. Rais Kikwete alifanya kwa wakati wake, lakini awamu hii imefanya kwa ari zaidi, kwa kasi zaidi, na hata wale ambao tulikuwa tunaamini walikuwa hawagusiki, tumeona awamu hii namna ambavyo imeweza kuhangaika nao. TFF na vyama vingine. Sisi wakuu wa mikoa tunalazimika pia kuwa karibu na TFF na vyama vingine. Ndio maana mimi leo ukiangalia katibu wangu kama Mjema hapa, yani ikifika siku mbili hatujaongea, kila mtu anamshangaa mwenzie. Hata tutaulizana tu kwamba Mjema, haya mengine tuko pamoja, yale ya Hamsa yale nakuachia mwenyewe basi, afu nakata simu yangu. Lakini angalau kunakuwa na ushirikiano. TFF bahati changamoto nyingine tuliokuwa nayo, hatuna viwanja ambavyo tunavimiliki sisi wenyewe katika maeneo mengi. Unakuta kuna maeneo kuna mechi imepangwa, anapambana katibu wa TFF wa mkoa, anakosa uwanja. Akija kwa mkuu wa mkoa, kama mahusiano ni mazuri, anamsaidia kupata ule uwanja. Kama mahusiano sio mazuri, wanakuchomekea tu, wanasema unajua hawa ukawa hawa. Ukishapata hilo gundu, biashara yako imeisha. Kwa hiyo ukitaka tu mambo yako yaende vizuri, lazima uwe karibu na serikali. Na duniani kote watu, nasisitiza, wanakuwa loyo na serikali iliyoko madarakani. Kama ikitokea vinginevyo, tutajua mbele ya safari, lakini kwa sasa tunachojua sisi, serikali hii ndio ambayo tunatakiwa tuweze kushirikiana nayo. Sisi ili kuwaondolea hiyo changamoto ya muda mrefu, tulikuwa tumetenga eneo la ekari kama 15 kwa ajili ya kujenga uwanja wa michezo katika mkoa wetu wa Arusha. Uwanja ambao TFF mtakuwa na uhuru wa kuusimamia, kupanga shughuli zenu na bila kuhitaji kibali cha mtu yoyote. Maana changamoto ya viwanja vingine hivi, siku wewe unapanga mechi yako kuna fiesta. Sasa mechi yako wewe inategemeana mapato ni kiasi gani, mtagawana kwa asilimia. Wakiangalia ligi yenyewe pengine ya daraja la pili, watu wakiingia sana 200,000. Huyu wa fiesta sasa mimi ukiniachia hapa nitatoa milioni 10. Hivi mtu atakusikiliza wewe tena? Na yeye anataka mapato. Lakini kama tunasema huu ni uwanja wa mpira wa miguu, priority namba 1 ni mpira. Mengine yatakuja kama hakuna shughuli ya mpira. Sasa kwa viwanja ambavyo tunavyo hivi, najua mmefanya kazi kubwa kuongea na uongozi wa chama kinachotawala ili kuwa na ratiba zinazoeleweka, lakini bado changamoto zimekuwa nyingi. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuwapa hii changamoto. Najua TFF mkiamua mnaweza. Wakuu wa mikoa wote mkiwafuata watakuwa wako tayari kuwapa ushirikiano mpate ardhi, hata kama tutakwenda hatua kwa hatua, tujenge viwanja vya kisasa iwe kama ni sehemu ya kuboresha michezo katika mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo mimi wakati juzi juzi hapa nataka kugawa maeneo, niliwaelekeza halmashauri kwamba tutatenga eka 15 na itakuwa sio uwanja wa football peke yake, ni kama complex hivi. Ukitaka riadha, ukitaka uwanja wa hiyo football, ukitaka netball, ukitaka basketball na michezo mingine yote, lakini ule uwanja uwe chini ya TFF. Sasa wale wengine wanakuwa ni wadau wake kwenye jambo hilo. Na hata jambo hili pia tulimshirikisha pia Mheshimiwa Waziri, na ambaye nimeambiwa atakuja, akaniambia kwamba yuko tayari kushirikiana na TFF ili kuhakikisha kwamba tunapata kama ni wawekezaji au kama ni wadhamini, ili tuweze kushirikiana kwa pamoja kuweza kujenga huo uwanja wa kisasa katika mkoa wetu. Na mnaweza mkakubaliana, kwa sababu ni eneo la halmashauri, tusilipe chochote, lakini tukubaliane kwamba ule uwanja umilikiwe labda asilimia kadhaa TFF, asilimia kadhaa halmashauri, lakini gharama masuala yote ya usimamizi na uendeshaji yatakuwa chini ya TFF, kwa sababu wao ndio wana utaalamu na masuala ya mpira.
Na michezo katika nchi yetu. Tukiweza kuanza kuwa na mtazamo huo kuanzia sasa na tukaweza kufanikiwa angalau kila mkoa, yako maeneo mikoa huko yana ardhi za kutosha tu ambayo tukijenga hoja tunaweza tukapata uwanja kwa njia rahisi zaidi. Mkizidiwa zaidi, mnaye hapa mzee Bulembo, mkizidiwa mnaye pale mzee Mashishanga, yeye alikuwa mkuu wa mkoa pamoja na Morogoro kule, akiongea pale na mkuu wa mkoa, maana mzee kama hawezi kuja ofisini kwako alafu ukashindwa kutoa majawabu, maana hata itifaki yenyewe ya umri inakumaliza. Anakuja mtu kama rais pale wa TFF ambaye alikuwa ni mtumishi mwenzetu, alikuwa ni mtendaji mwenzetu, amekuja huku kimkakati. Huko kimkakati huku sasa. Yale ya kule sasa hivi hatuangalii sana kwa sababu kazi yako wewe iko huku mpaka panyooke. Pakishanyooka huku, taswira ya michezo ikakaa vizuri, Watanzania sasa wakarudi kuwa na imani na chombo chetu, basi ule utumishi ambao sasa hivi haupo kwa 100% utarudi uende ukamalizie nao. Lakini kwanza tunataka TFF kasi yake iendane kabisa na kasi ya serikali ya awamu ya 5. Mimi nitumie fursa hii kwa mara nyingine tena kuomba muendelee kujisikia huru. Tunazo mbuga za wanyama hapa Arusha nyingi. Katika nchi nzima mapato